Tukisema kwamba okay, fatigue ipo, so tusicheze mechi? No, itabidi tucheze. So hatutaenda pale ku celebrate, tutakwenda compete. Tutakwenda compete whatever in case ambaye tutakutana nao, lakini tunahitaji tu compete na tuweze kumaliza vizuri. Umesema yeye anataka kumaliza vizuri apate point 3 ili awe bingwa, na sisi tuna malengo yetu, tulikuwa na malengo ya kupata top 4 nao tumeyakosa. Sasa tunapambana kupata nafasi ya 5. Kwa hiyo bado tuko ndani ya malengo, tunatamani kuwa na wakati mzuri ili tuweze kufikia yale malengo ambayo tumejiwekea.
Swali lingine?
Kocha Kwema, kwa hivi karibuni mliruhusu Young Africans kupata matokeo ya ushindi kwenye ligi kuu pale Isamuhyo.
Kwema.
Mmejipanga vipi kuendeleza hizi pengine kesho kwenda kushinda kumaliza ligi pengine kwa kushinda au sare kama ambavyo mmezoea kutoa mbele ya Young Africans?
Yeah, kitu cha kwanza ambacho naweza nikasema, sisi tuko JKT kwa ajili ya kufanya yale malengo ya JKT, sio? Bila kuangalia nani anafanya nini. Hayo matokeo ambayo yalitokea huko nyuma ni history kama history zingine. So na mchezo ambapo jinsi utakwenda ni momentum nyingine. So kama JKT tuko pale kwa ajili ya hii nembo ya JKT na wale ambao wanatupatia mkate wa vijana. Kwa hiyo tutahakikisha tunafanya vizuri na ndio matumaini na malengo ya kila mmoja kuwa bora kwenye kila nyakati na tuweze kupata matokeo bora zaidi.
Swali la mwisho.
Yeah. Coach, kumekuwa na timu ambayo inacheza pressing football, possession passing katika michezo yako mingi sana against opponents. Kwa nataka nijue zaidi kwamba wakati unaenda mbele kushambulia zaidi as a team, ni kiasi gani kwamba utuhakikishie kwamba katika backline yako utakuwa na assurance ya kuzuia zaidi kabla ya kulinda.
Yeah, ni vizuri kama umesema hivyo, lakini just ni game plan. Siwezi kusema nafanyaje kwa sababu hii ni vita, sio? Huwezi kusema nakwenda kupambana na opponent na utangaza nini nitafanya. No, inabaki ni siri ya staff wachezaji na kuangalia strengthening za opponent ambaye tunakutana naye wakati tuna mpira na wakati hatuna mpira nini ambacho tufanye. Kwa hiyo kikubwa tumejianalyze sisi kwanza tuone ubora wetu upo wapi na tuuboreshe zaidi, na yale ambayo sio mazuri tuyafanye yawe mazuri zaidi, sio? Wakati huo tunaangalia weakness ya opponent na strengths zao kuziona jinsi gani ambavyo tunaweza tukadhibiti.
Kocha azungumza na mashabiki wa JKT Tanzania.
Ya, kwanza nitoe shukurani za dhati kwa mashabiki wa kwetu JKT. Wamekuwa na sisi kwenye vipindi vyote ambavyo vizuri na ambavyo sio vizuri. So tunatamani siku ya kesho kwa uchache wao, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah atupatie matokeo mazuri ili tuweze kuwafurahisha zaidi. Hatuna zaidi ya kusema labda tunaweza tukafanya nini na nini, lakini kikubwa kwa ambacho wanatamani ni kuona sisi tunafanya vizuri na kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tuwaombe wasogee, watusapoti kwa huo uchache ambao utaonekana, lakini sisi kwetu tunauthamini kama ni wingi. Tutajitahidi kuvuja jasho kwa ajili yao na familia zetu na maisha yetu na wale ambao wanatusapoti. Kwa hiyo tunawaomba tukaribie na watuombee kama jinsi ambavyo wanatuombea siku zingine.
Shukrani sana kocha. Naam, huyo alikuwa ni kocha wa JKT Tanzania Hamad Ali amezungumza.